Asante sana na karibu popote ulipoamka na tumsifu Mungu. Jumapili nyingine tena ya Oktoba 17 tunakutana hapa katika kushukuru na kumwomba Muumba mbingu na ardhi ambaye ametupa pumzi nyingine, si kwa heshima au kwa maarifa na akili zetu, bali ni kwa upendo wake tu. Kuamka kwako na kupumua kwako si kwa kiburi na jeuri yako, nadhani ni Muumba mwenyewe, upendo wake, upendeleo wake. Pengine wapo maelfu kwa maelfu kwa sasa wako mahospitalini, wengine wapo wanaumwa, lakini kwa uwepo wake yeye ameendelea kutupa heshima na uhai ambao bado tunaendelea kujivunia. Hatulipi chochote, badala yake ni sisi kumtukuza, kumheshimu na kuhakikisha basi tunaishi maisha ambayo ametuagiza katika maandiko matakatifu. Mimi naitwa Alois Nyanda, ni mwenyekiti wa huu mjadala leo, na niko hapa kuhakikisha tunajadiliana. Na leo mimi na wenzangu tumekubaliana kujadili nguvu ya msamaha. Nguvu ya msamaha. Kuna haja gani ya kuwa na msamaha? Nini maana ya msamaha? Hii nguvu inatoka wapi? Na usiposamehe je? Leo tunataka kujadiliana. Hata katika Biblia kule ukisoma zile amri 10 za Mungu, upendo ni mmoja kati ya vitu ambavyo vimesisitizwa sana. Pende jirani yako ni moja kati ya vitu. Yote hayo ni upendo, upendo, upendo. Sasa msamaha sijui kama unaweza ukuja bila upendo. Niko na mchungaji Innocent Makanza kutoka katika kanisa la FPCT mjini Kati hapa jijini Mwanza, Tanzania. Nguvu ya msamaha, moja kati ya mjadala mkubwa tutakaojikita hapo. Karibu sana baba mchungaji.
Asante sana mtangazaji, nafurahi kuwa na wewe asubuhi ya leo.
Nakushukuru sana kwa kuja. Asante sana. Nashukuru sana pia.
Yeah.
Nitakuja kwako hapa kisha tutaanzia hapo baada ya kusikiliza wasifu kutoka katika kanisa la SDA Nyamongo Tarime.
Ndio.
Leo tunawatazama wao, macho kamera za Amka na Tumsifu Mungu zimeelekea hapo, na baada ya hapo tutarejea hapa kujadili na mchungaji Innocent Makanza kutoka kanisa la FPCT mjini Kati jijini Mwanza, nguvu ya msamaha. Kisha nitarejea hapa. Mimi naitwa Alois Nyanda, niko na Emmanuel Makuliga, Elisha Ndalo na George kwa kushirikiana kwa pamoja. Basi hii ni Amka na Tumsifu Mungu, The Profile Wasifu na Agape Inter Choir kutoka Tarime.
Tumepewa mkubwa sana kutumika, kutumika, tuamke washiriki wote, tutumike, tutumike kwa wadogo, tuamke, tuifanye kazi yake Bwana. Shamba yako tayari. Tumepewa mkubwa sana kutumika, kutumika, tuamke washiriki wote, tutumike, tutumike kwa wadogo, tuamke, tuifanye kazi yake Bwana. Shamba yako tayari. Tumika shambani mwa Bwana kwa juhudi zote, tumika kwa nguvu na mali alizokupatia Bwana Mungu, tumika.
Mtazamaji, kama unavyoona tumependeza kweli kweli, lakini kwaya hii imependeza zaidi. Wana kauli mbiu ya kwao, wanasema tabasamu,
Kanuni ya Mkristo.
tabasamu.
Kanuni ya Mkristo.
Naam, wanatabasamu huku, lakini naamini ya kwamba na wewe huko ulipo unatabasamu. Mpendwa mtazamaji, kipindi hewani ni The Profile au Wasifu. Na wasifu wa leo tuna kwaya ya Agape International ambayo inatokea katika kanisa la Kewanja iliyopo Nyamongo mkoani Mara.
Shambani mwake tumika ili uheshimiwe na Bwana, ndugu tumika.
Wanafanya nini, wako wapi, wameanzia wapi, wana changamoto zipi na zaidi mafanikio yao. Basi usiondoke mbali na televisheni yako. Utakuwa nami Barbara Santana, lakini pia na timu nzima ya uandaaji, Emmanuel Makuliga, Nanga Joseph pamoja na dada Esther. Mbarikiwe sana.
Tumika shambani mwa Bwana kwa juhudi zote, tumika kwa nguvu na mali alizokupatia Bwana Mungu, tumika, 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 tumika shambani mwake, tumika ili uheshimiwe na Bwana. Ndugu, tumika.
Mtazamaji, tunaendelea kubarikiwa, ila kuna tabasamu hapa lilinivutia sana. Naamini na wewe mtazamaji umeliona huku. Kwa hivyo natamani nisikie ukiwa unaimba wakati unatabasamu. Tumsikie peke yake inakuwaje? Karibu sana.
Tumika shambani mwa Bwana kwa juhudi zote, tumika.
Shikilia hapo kidogo, shikilia hapo kidogo. Kuna besi ilikuwa inatoka huku nyuma na imetumika vizuri sana. Iko wapi? Iko wapi ile besi?
Tumika shambani mwa Bwana kwa juhudi zote, tumika kwa nguvu na mali alizokupatia Bwana Mungu, tumika.
Basi, basi, basi. Mmesikia hiyo sauti? Naam, mwalimu wa kwaya yuko wapi? Mwalimu yuko wapi? Mwalimu, watu wako hongera sana, umepanga hizi sauti vizuri sana. Ningetamani kujua unatumia vigezo gani kuwasajili watu katika kwaya yako?
Kwa mujibu wa kanisa la Waadventista wa Sabato, ni washiriki wanapitisha. Kuna kamati inayoanza kwanza kuwapitisha, then baraza la kanisa, alafu kanisa kwa ujumla ndio wanapitisha. Kwanza wanaanza kwa kujisajili na kujaza fomu. Baada ya hapo wanakubaliwa na kanisa kwamba huyu ana vigezo na ana uwezo wa kuimba kwenye kwaya. Na
Na ni vigezo gani mnavitumia kwa maana ya vipaji?
Kwa maana ya vipaji, kwanza kitu cha kwanza ni wito. Aliye na wito, katika wito anawiwa kufanya kazi ya Mungu ya uimbaji. Kwa hiyo hata kama atakuwa chini katika kipaji cha uimbaji atasaidiwa, maana kuna walimu ambao wanasaidia, ila tu nia kubwa ni ile nia kutoka moyoni kwamba ninataka kuimba, ndio inayomsaidia mtu kuperform vizuri. Hata katika, na sisi pia viongozi tunaangalia utayari wa mtu.
Asante sana mwenyekiti. Mwenyekiti uko wapi? Mwenyekiti huyu ni mwalimu. Mwalimu unaitwa nani?
Anaitwa Kitula Jacobo Masanja Zunzuria.
Jacob Masanja ndo mwalimu wa kwaya hii nzuri ya AGAPE International. Mwenyekiti uko wapi mwenyekiti? Wow, mwenyekiti anatabasamu nzuri sana. Mwenyekiti, niambie, unaweza kutupa historia kidogo ya kwaya hii, ilianza mwaka gani, kulikuwa na watu wangapi, mazingira yalikuwaje? Au unaweza ukatupa mtu ambaye ni mmoja wa waanzilishi akatusaidia kujibu maswali haya. Karibu mwenyekiti.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Lea Samson, ni mwenyekiti wa kwaya hii ya Agape. Hii kwaya ya Agape haikuanza kama kwaya ya Agape. Ilianza kama kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato Kewanja, ikiwa inaitwa Kewanja Adventist Choir. Ilianza mwaka 1990 na
1990.
yeah.
Okay.
Sasa tangu mwaka huo mpaka 2009 ndipo ilipoitwa Agape. Haikuishia hapo, imeitwa AGAPE International mwaka wa 2018 ndipo ikapewa jina,
Hebu subiri kidogo. Kwa nini mkaamua kuita international? Kwa nini mkaongeza hicho kionjo international? Maana imeanzia kwenye Kewanja, ikaja kwenye Agape, afu ikaongezeka international. Kwa nini international?
kwa sababu ya International ni kwaya ya kimataifa. Sisi tumefanya uinjilisti si ndani ya kanisa tu, hata nje ya kanisa tumefanya kazi ya Mungu.
Kiwepo mmetoka nje ya taifa hili ama mna mipango ya kutoka nje ya taifa hili?
Yeah, tumetoka mwaka 2019 tulikuwa kule nchini Nairobi, Kenya.
Ni kweli kwamba kwaya hii tumeianza tukiwa wachache, lakini unavyoiona kwa sasa tuko wengi.
Mlikuwa wangapi?
Tulikuwa kama 25 hivi,
25. Na kwa sasa mpo wangapi?
tuko waimbaji 52
Wow, kutoka 25 hadi 52.
kweli. Kwa hiyo tumepanda vizuri, na ndio maana tunasema tulikuwa wachache, lakini Mungu ametusaidia na tumezidi kuongezeka.
Unaonaje tofauti ya uimbaji wa kipindi hicho na uimbaji wa sasa hivi?
Kwa kweli uimbaji wa kipindi kile tulikuwa na melody tofauti, Lakini sasa hivi tuna melody ambayo inaendana na kipindi cha sasa.
Naomba kionjo kidogo cha melody ya kipindi hicho tukaweze kusikia kidogo.
Jua hukumu itakayokuja, sema ndugu, sema ndugu.
Wow, na kipindi hicho mlikuwa na keyboard, vyombo hivi ambavyo naviona sasa hivi, mixer?
Hapana, tulikuwa tunaimba akapela, yani tunaimba bila vyombo.
Na kweli nimeona kwenye akapela mko vizuri mama.
Hata mic hazikuwepo.
Mko vizuri sana. Na tofauti ya uimbaji unaonaje? Mwalimu wa sasa hivi na kipindi kile, tofauti ni kipi?
Kwa kweli mwalimu wa sasa hivi ni mwalimu wa kiwango, maana mpaka tumetoka nje ya nchi tuko juu.
Wow, asante mama yangu, nirudi kwako mwalimu. Changamoto ipi unaipata kutoa, kwa sababu amesema wewe ni wa kiwango, naenda ki-international. Tofauti gani unaipata kuwatoa kutoka huko kwenye melody zile za kizamani kuja za kisasa?
Kwa kweli naweza kusema ni kwa neema ya Kristo tu. Kutoka hapo tulipokuwa, hata mimi nilipokuwa nakuja kwenye hii kwaya, nilipokuta ule uimbaji, ulikuwa ni uimbaji ni wa kawaida, lakini kwa sababu waimbaji walikuwa na nia ya kutoka hapo walipokwenda mbele zaidi. Sio kwamba walikuwa wanaimba vibaya, lakini kwa kipindi kile kwaya hii ilikuwa tishio, si ndio? Kwa kipindi kile kwa melody ile na wakati ule wakiwemo kina Mwalimu Nyirizu niliwakuta, kina Mwalimu Musa.
Yupo hapo hata mwalimu mmoja wa kipindi kile?
Ndio, yupo.
Wow, yuko wapi?
Mwalimu Nyirizu, naomba uje mbele.
Na enzi hizo ilikuwaje? Karibu, karibu hapa, karibu.
Okay, mimi naitwa Mwalimu Zablon Nyirizu. Nilikuwa mwalimu wa kwaya hii kipindi hicho, na tulikuwa na keyboard ambayo haikuwa na uwezo sana, lakini sasa tofauti iliyopo, mwalimu aliyepo sasa hivi ana uwezo zaidi ya yangu mimi katika utunzi, katika upigaji wa kinanda, pamoja na kwamba hii kwaya kipindi hicho iliimba kiasi chake na ikafika mpaka Uganda. Imeimba ikafika Uganda, ikarudi, ikaendelea kualikwa sehemu mbalimbali. Tulifika tena sehemu za Bunda ambapo kipindi hicho ilikuwa ni vigumu sisi kuondoka kwenda Bunda, lakini kwa sababu ilikuwa inaimba kiasi chake vizuri international.
Aya baba, tupe kionjo kidogo tu tusikie utaalamu wa enzi hizo. Tupe melody, nyimbo mlizokuwa mnaimba kipindi hicho.
Labda waimbe hapo, maana kuna wimbo ambao kidogo wanaweza akawaimba.
Na tunataka tusikie kionjo chako.
Mimi mwenyewe.
Ehe.
Dhambi waliotenda
Dhambi waliotoka dhiki kuu, je, utakuwa
Kuu, je, utakuwa pale, kuwa pale, kuwa pale? Wewe, je, utakuwa pale?
utakuwa tarumbeta ikilia, Bwana akichukua wateule wake.
Walioshinda dhambi, waliotoka dhiki kuu, je, utakuwa pale, kuwa
Dhambi waliotoka dhiki kuu, utakuwa.
Asante sana, asante sana.
pale, kuwa pale?
Wow, wow, wow.
Wewe,
Mtazamaji, unaweza ukakubaliana nami, kionjo hicho kiko kiwango cha juu, pamoja na kwamba wanasema ni ya miaka ya nyuma, lakini ni kiwango ambacho ni cha international. Hivyo basi asante sana mwalimu, na tunaendelea na kipindi hewani ni The Profile. Mimi ni mtangazaji wako Barbara Santana, nikiwa na timu nzima, nikiwa na Nanga na Esther pamoja na Makuliga akiwa studio kuu. Karibuni sana na endelea nasi. Sasa tupate kusikia kidogo. Unajua, nimesikia baadhi ya malengo hapa. Mna malengo, mmeweza kutembea sehemu mbalimbali, lakini ningetamani kusikia malengo mengine zaidi ambayo mmeweza kuyafikia na ambayo bado mnatazamia kuyafikia kama wanakwaya. Karibu mama, na una tabasamu nzuri pia, mmependeza, sare yenu ni nzuri sana. Karibu mama.
Asante mtangazaji kunipatia nafasi hii.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Dina Yohana Makinde. Kwaya ya Agape tunamshukuru Mungu kwa namna ambavyo ameendelea kutubariki. Pamoja na uimbaji pia tunayo miradi kama kwaya. Na miradi tulionayo, tunayo matenti pamoja na viti na DVD. Na hivi vyote huwa vinatupatia kipato. Na tuna mwendelezo pia wa kuongezea viti. Kwa sasa tuna viti 800, lakini lengo letu ni kufikisha viti 1000 pamoja na matenti. Kwa sasa tunayo single mawili na double mawili, lakini mpango wetu ni kufikisha matenti 10.
Asante, umeongelea miradi. Nimefurahi sana kusikia kwa sababu pasta wenu amesema nyinyi sio ombaomba, mna miradi yenu, mnajitegemeza. Kwa hivyo ningependa kujua pamoja na matenti na viti, mnafanyaje kazi zenu? Mnawezaje kuingiza kipato na kinawasaidiaje nyinyi kama wanakwaya na hata mtu mmoja mmoja katika kikundi?
Tunamshukuru Mungu kwa kweli. Kwa awali kabisa tumeanza kwa kuuza DVD, tukiwa na mikutano ya uzinduzi, tukapata pesa na ndipo tukaweka kununua viti pamoja na matenti. Kwa sasa hatujanufaika kwamba kwa mwimbaji mmoja mmoja labda unaweza kupewa mshahara bado, kwa sababu pia tunahitaji kuongeza mradi wetu uwe mkubwa, na baada ya hapo huenda tukafanya hivyo, lakini kwa sasa tunaendelea kukuza mradi wetu.
Asante. Ningependa sasa kujua mafanikio yenu, mafanikio yenu.
Sisi kama kwaya ya Agape, lengo letu kubwa ni uinjilisti. Tunao uinjilisti wa ndani ya kanisa, na hadi juma hili tulikuwa na uinjilisti wa kutembelea watu kuwaleta kwa Yesu. Na tunashukuru Mungu kupitia haya mahubiri ya Satellite tutabatiza roho nyingi sana.
Wow, hawa ni wahubiri, sio waburudishaji tu, ila malengo yao makubwa ni kulihubiri neno na wamefanikiwa kufanya uinjilisti. Mafanikio mengine kwenye swala zima la uimbaji, mmeweza kufika wapi kwenye huduma hii?
Asante sana. Sisi katika hii kwaya ya Agape tumeweza kuhudhuria mikutano ya kimataifa ambayo ni mikutano ya mawasiliano ambayo inaitwa mikutano ya geni. Lakini vile vile ndani ya hii kwaya tumejaribu kutoa DVD, mpaka sasa hivi tuna DVD 5, namba 5. Lakini ndani ya mwaka huu tunategemea kutoa album namba 6 ambayo ni DVD.
Mungu kamuuliza, ewe Musa, una nini? Musa akajibu, ninayo fimbo mkononi mwangu. Chukua fimbo yako, nyosha juu ya maji haya, ili kuwe na njia, Israeli wapite salama.
Mwenyekiti hapa wa kwaya amezungumzia kwamba wana DVD 5 kama mafanikio yao, lakini mwaka huu wanatazamia kutoa ya 6.
DVD hizo, DVD ya kwanza tumeifanya tukapata pesa kwa njia ya uzinduzi, na hizo pesa ndizo zimesababisha mpaka sasa hivi tuna mradi huo tunaosema ni mafanikio makubwa. Na vile vile tunapo sasa enda kutoa DVD namba 6, nadhani itakuwa ni kwa ajili ya uinjilisti na kuigawa bure kwa watazamaji na washiriki wote, kwa sababu sasa hivi tuna mradi.
Asante sana. Dada, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Monica Agustino.
Na wewe ni soloist. Tupe kionjo kidogo, kionjo kidogo.
Yeah.
Karibu, karibu soloist.
Leo ni furaha, siku ya pekee tuliitamani kwa muda mrefu sana, hatimaye tena Mungu amejalia, twalisifu na kulitukuza jina lake Bwana Mungu.
Unaitwa nani na wewe una nafasi gani katika kwaya hii? Karibu sana.
Asante. Kwa majina naitwa Joyce Frenki, ni mwanakwaya katika hii kwaya ya Agape.
Una nafasi gani kwenye kwaya hii? Ni soloist, ni una uongozi wowote? Unaweza ukawa ndo unasimamia chakula, fedha, mwalimu wa kwaya, katibu, una nafasi gani?
Hapana, mimi ni mwimbaji wa kawaida. Sina nafasi yoyote kwenye kwaya.
Okay, au nimefurahi sana kukuona, umependeza sana. Na nipende kujua unaitwa nani?
Asante.
Naitwa Spora Jacob.
Unaitwa Spora Jacob. Katibu, unajua katika kila mafanikio, nimesikia mafanikio yenu, mmeweza kutoka, mmeenda kwenye mikutano mikubwa, mmealikwa na mna mipango mingine mikubwa, mmetoa DVD 5 na ya 6 mwaka huu. Unajua katika kila mafanikio kuna changamoto.
Changamoto ambazo tunazipitia sisi kama wanakwaya, changamoto ya kwanza ni muda. Pamoja na kuwa tumejitoa, lakini kuna kipindi kinafika tunakosa muda, tunashindwa kuhudhuria mazoezi, lakini tunamshukuru Mungu, hiyo ni changamoto ndogo sana kwetu.
Lakini changamoto nyingine tunayoipata sisi kama wanakwaya, tunaweza tukatoka tukaenda sehemu tukakutana na kwaya nyingine inaimba zaidi yetu. Kwaona sisi ili tusianguke tunajitahidi kuzidi uwezo wetu.
Je, kwaya hii imekusaidiaje kukuza kipawa chako?
Kiukweli napenda sana kumshukuru Mungu kwa kipaji alichoweza kunipatia cha uimbaji, lakini pia napenda sana kumshukuru mwalimu wangu ambaye anaendelea kunifundisha kila siku ili niweze kufika katika viwango ambavyo ni vya juu zaidi.
Asante sana, na naona kweli unaenda mbali, sauti yako iko vizuri. Haya, mama wa International, umeimba vizuri sana, umeimba vizuri sana. Je, una mpango gani wewe kama mwimbaji wa kanisa? Una malengo gani binafsi ya kukuza kwaya yako?
Nina malengo ya kumwimbia Mungu vizuri zaidi ya hapa. Pia nina malengo ya kutoa DVD kwa mbeleni.
Asante sana, Mungu akubariki sana. Hivi mwalimu, unawezaje kupanga hizi sauti? Hata mimi ambaye sijui kuimba, kuna namna unaweza ukacheza na sauti yangu ghafla bin vu nikawa mwimbaji mkubwa kama waimbaji wako?
Kuna vitu vitatu. Kitu cha kwanza, kuna mtu amepewa talanta, yaani yeye ni wa kuelekeza tu, anaenda. Lakini kuna mwingine ndio anaitafuta, kwa hiyo hajui aende wapi afanye nini. Kwa hiyo wewe ni mwalimu unapata kazi sana kumwelekeza, na akishapata hicho kitu na kukielewa anaenda nacho vizuri. Sasa kuna wengine tupo tu tunahitaji msaada mkubwa, na mara nyingi huwa tunategemea watu wanaoimba zaidi humu kwenye kwaya ndio na wenyewe wanapata kitu, lakini mwalimu kama mwalimu kasimama kuwaelekeza kwa wakati ule hata hawatakuelewa. Lakini katika swala hilo namshukuru Mungu, kwaya hii ni uelevu sana.
Changamoto muda mwingine mnakosa muda wa kufanya mazoezi, mmejipanga vipi?
Kwa kweli tuna changamoto moja kwamba kila mwimbaji hapa walio wengi wamejiajiri, wanakuwa na kazini muda mwingi. Hivyo tumefanya mazoezi yetu ya asubuhi saa 11 mpaka saa 12 mpaka saa 1, masaa mawili ya usiku alfajiri. Sasa wengine imekuwa ni changamoto kwao, lakini naona wengine tumeshaanza kuzoea na tunaendelea tu vizuri, japo ni changamoto kubwa sana. Siku kiwaambia kwamba leo tusije wanafurahi, lakini sasa ni hivyo tunaendelea kwa vile ni wito tulioitiwa, tunaendelea kufanya kazi vizuri.
Okay. Kwa hivyo wewe kama mwalimu mna mpango gani kuondoa hili tatizo?
Tulijaribu kuona kwamba tuliondoeje, lakini ikaonekana kwamba tujitahidi tu kwa muda ule ndio tuje mazoezi, kwa sababu ukiwaambia kuja mchana hawaonekani, wako kwenye majukumu mengi mengi sana, huenda usipate mtu.
Unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel Mwita.
Una nafasi nani?
Emmanuel Mwita.
Emmanuel Mwita. Nikitaka kusema Bwana Yesu asifiwe kwa Kikurya tunasemaje Mwita?
Enokwe Agongwe.
Enokwe Agongwe. Haya Mwita, niambie, una nafasi gani katika kwaya hii?
Mimi ni mkuu wa chakula katika hii kwaya.
Naona kweli umefanania hiyo idara, uko vizuri kabisa. Haya, tumalizie sasa kwa unawaambia nini vijana ambao ni kama wewe na wanapenda kumtumikia Mungu? Maana ukiangalia kwenye kwaya hii kuna wazee, kuna vijana, kuna wamama, wa baba. Unawaambia nini?
Nawaambia kwamba kumtumikia Mungu hakuna hasara. Yaani unapomtumikia Mungu ndivyo anavyozidi kukubariki.
Kaongea point moja muhimu sana. Unapozidi kumtumikia Mungu anazidi kukubariki. Kumtumikia Mungu hakuna hasara. Hivyo basi hata ukichelewa, umechelewa kutoka kazini, unaingia kwenye kwaya unaimba, au wewe popote ulipo, kwa karama ambayo Mungu amekupa usiache kumtumikia. Kabla hatujamaliza, wanasemaga watu wanaovaa miwani mara nyingi wana akili sana. Sasa sina uhakika, lakini karibu tukusikie kidogo. Ningependa kusikia sauti yako. Ningependa kusikia sauti yako inaonja vipi? Tupe kabezi kidogo, tutune kidogo.
Okay. Kwa jina naitwa Ernest, ni mwimbaji wa CTI.
Emba hosana kwa Mkombozi, kwa sauti za shangwe na nderemo, tumshangilie enye mbingu na nchi, utukufu na
Asante, asante. Umeimba vizuri sana. Jamani, makofi kwake, makofi kwake. Asante, makofi kwake. Umeimba vizuri sana. Nikuulize tu, kabla hujajiunga na kwaya ulikuwa na uwezo huo wa kuimba ama ulikuwa kabisa hamna kila kitu Mungu akakuinua zaidi?
Hamna, sikuwa nao kabisa.
Una neno gani kwa wenye viti wa kwaya zingine ambao wanakutazama sasa hivi? Kutokana na changamoto unazifahamu, unawapa ushauri gani au wito upi?
Nadhani nipende kuwashauri wenye viti wengine ambao wanasimamia kikundi kama hichi waweze kuwa na moyo. Hili ni kundi ambalo natakiwa uliongoze kwa upendo, uweze ukaongoza kama vile unavyopenda.
Asante sana. Na tukitaka mtazamaji akitaka kuwapata, kwaya yenu inapatikana wapi, na kama mna account vile vile anaweza akawapata vipi, nyimbo zenu, DVD zenu anaweza akazipata vipi?
Asante sana. Sisi kwa hii ya Agape tuna akaunti. Ukienda YouTube ukaandika Agape NIT
Hai.
INT utatupata vizuri sana, na nyimbo zetu ziko pale kwa wingi. Karibu.
Asante. Una neno lipi la mwisho kwa mtazamaji?
Mimi nina neno la mwisho nasema kwamba Agape International tuko tayari popote pale tunakwenda, popote na Yesu tunakwenda.
Asante mtazamaji, tukaweze kuwapokea Agape maana wao wapo tayari.
Amen.
Kuna mama hapa ningependa aongee. Karibu mama, karibu mama, karibu mama. Utuambie unaitwa nani? Karibu, karibu.
Kwa majina naitwa Debora Tumaini.
Asante. Mama anaitwa Debora Tumaini. Mama, una lipi la kuambia vijana wadogo ambao bado wana nguvu za kumtumikia Mungu, hata wale ambao wanajiona mimi ni mkubwa nishachoka kumtumikia Mungu, na wewe upo hapa unamtumikia Mungu, una lipi la kuambia?
Neno ambalo ningewaambia ni kwamba kumtumikia Mungu hakuna hasara. Mtumikie maadamu ni mchana, bado una nguvu. Na pia hata kama utakuwa ni mzee, kwa Mungu hakuna mzee. Mungu anahitaji wote tuweze kumtumikia, kwa sababu wote tunasubiri ujira mmoja kwa kijana na mzee. Tujitoe kwa ajili ya kazi ya Mungu, na kwa Mungu analipa.
Amina. Mungu akubariki sana mama. Turudi kwa mwalimu. Mwalimu, mna matarajio yapi?
Kwanza kabisa tunatarajia kutoa hiyo namba 6 DVD, halafu tunataka tupanue wigo wa kumtumikia Mungu angalau, kwa sababu sasa tuko waimbaji 52, tuwe zaidi ya pale. Na wewe mtazamaji ukitusaidia kwa kusubscribe kwenye chaneli yetu ile, nadhani ni moja ya njia ya kutufikisha mbali sana. Na kuomba unapotembelea kwenye ile akaunti ya Agape INT SDA Choir, jaribu na jitahidi kusubscribe. Unapokuwa una subscribe, na sisi pia angalau tunafikisha viewer wengi, subscriber wengi, kufikia vigezo angalau vya kupata kidogo kwa ajili ya kumtangaza Kristo zaidi na zaidi.
Kila mwenye pumzi na amsifu Bwana kwa matendo yake makuu mno. Kagawanya bahari kwa uwezo wake, Israeli wakapita. Kila mwenye pumzi na amsifu Bwana kwa matendo yake makuu mno. Kagawanya bahari kwa uwezo wake, Israeli wakapita.
Mpenzi mtazamaji, hii ndio kwaya ya Agape International. Bila shaka umeweza kubarikiwa nao, lakini vile vile umeweza kuwafahamu wao ni akina nani, wametoka wapi, wanakwenda wapi na matarajio yao ya baadaye. Kila chenye mwanzo hakikosi mwisho. Umekuwa nami mtangazaji wako Barbara Santana, lakini pia pamoja na timu nzima ya waandaji. Tupo na Emmanuel Makuliga akiwa kule studio, lakini vile vile tupo na Nanga Joseph. Shout out na makofi kwake tafadhali. Tupo na Esther, mpeni makofi dada mrembo. Asanteni sana. Endeleeni kutufuatilia katika YouTube channel yetu Amka Tumsifu Mungu, vile vile katika Facebook page yetu, Instagram, zote tunatumia Amka Tumsifu Mungu. Hivyo basi ungana nami wakati mwingine wiki ijayo muda na saa kama hii.
Kila mwenye pumzi na amsifu Bwana kwa matendo yake makuu mno.
Gawanya bahari kwa uwezo wake, Israeli wakapita. Kila mwenye pumzi na amsifu Bwana kwa matendo yake makuu mno. Kagawanya bahari kwa uwezo wake, Israeli wakapita. Imba hosana kwa Mkombozi, kwa sauti za shangwe na nderemo, tumshangilie enyi mbingu na nchi, utukufu una yeye. Imba hosana kwa Mkombozi.
Asante sana, na hiyo ndio The Profile ama wasifu wa kwaya inafahamika kwa jina la AGAPE INTERNATIONAL kutokea hapo Tarime. Asante sana Barbara kwa profile nzuri, na tumesikiliza, na wakati tunasikiliza hapa mchungaji akawa ananiambia anawapa kongole. Karibu sana mchungaji. Naona ulikuwa ni kama wanakugusa hivi.
Asante sana. Yeah.
Anaambia hawa wanaimba sana hivi.
Asante.
Karibu sana baba.
Asante.